Nani? Kisugu. Kisugu.
Hapa hapa si watu wengi. Maliza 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 maliza. Wapi? Kuna unaziba.
Baba.
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
Baba.
Hapo hapo baba.
Yes, niambie kaka.
Pole kwa mchezo.
Asante, tumeshapoa, hakuna namna, matokeo yameshatokea, tumepoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maumivu kwa kila mwana Simba.
Ni mara chache sana kuona mnyama mechi kama hii ya kimataifa uwanja wa Benjamin Mkapa anapoteza. Shida iko wapi sasa?
This is football. Huu ndio mpira na mpira una matokeo katifu sana. Kimsingi kila shabiki anakuja katika uwanja kuona namna ambavyo anapata matokeo, lakini mwisho wa siku timu ikipoteza anaumia. Na hii ni historia ambayo mbaya tunatengeneza kama wana Simba, kwa sababu ukiangalia miaka mitatu iliyopita minne tulipoteza katika mashindano haya dhidi ya Raja Casablanca, nafikiri tulipoteza zaidi ya goli 3 hapa. Lakini pia leo baada ya miaka mitatu minne tumekuja kupoteza. Sisi kama wana Simba imetuumiza, imetugusa, kwa sababu tunaamini siku zote katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sisi ni majanti, na siku zote tunapokuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunaamini kwamba kupata matokeo mazuri. Otherwise this is football. Tumekwenda kuamua dakika 90, vijana wamepambana, matokeo yameshatokea. Hakuna namna, kila mmoja anaweza kuzungumza kile ambacho anaweza kuzungumza, kila mmoja na maumivu hususan mwana Simba, lakini kimsingi bado tuendelee kushikamana, kuna namna ambavyo tunatoa support. Mashindano hayo ni marathon. Ndio kwanza mechi ya kwanza tumepoteza nyumbani, tunahitajika kwenda kucheza tarehe 28. Kwa hiyo kimsingi wana Simba wanatakiwa kushikamana, kuona namna ambavyo tunawapa morale wachezaji wetu ili kuona namna ambavyo wanakwenda kupambana.
Ukimtazama kama Mpanzu sio yule ambaye alikuwepo kwenye msimu uliopita. Ni kama ameanza kugeuka kuwa chungu tena.
Usimwangalie Mpanzu kwenye Simba, angalia timu nzima imepoteza. Kufungwa Mpanzu imefungwa Simba Sports, unajua. Ndio.
Lakini amekosa nafasi
This is football. Ni kweli tunakiri Mpanzu amekosa nafasi, kila mchezaji amekosa nafasi. Sababu ya moja kufungwa maana yake timu ya kucheza kwenye performance yake ya kawaida. Na timu wachezaji wanaingia 11, aingie mchezaji, anaingia mchezaji mmoja. Kwa hiyo leo ukienda kumwangalia Elie Mpanzu peke yake utakuwa unamonea. Lazima tuseme kwamba timu ya Simba imecheza chini ya kiwango chake, tofauti na jinsi ambavyo tunavyotarajia timu ilivyocheza katika Benjamin Mkapa. Mimi naamini wachezaji wote wakucheza vizuri na ndio maana tumepoteza hii mechi.
Lakini watu bado wanatupa lawama kwa kocha Pantev. Ni kama mfumo alioanza nao leo umewagharimu.
Yes, wana haki hiyo, au tuna haki ya kumuonyesha vidole mwalimu, kwa sababu siku zote mwalimu anapopewa timu tunaamini kwamba yeye anaweza kutuongoza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo mnapokosa matokeo kwamba lazima tumwangalie, kwa sababu unajua football ni mchezo wa wazi na kila mmoja na mtazamo wake namna ambavyo kuangalia nini mpira. Lakini watu wengi leo ukiangalia hata kwenye magrupu, baada ya kuona ile list imetoka, walipelekea kwa mwalimu lawama ya kuona namna ambavyo vipi mwalimu anaanza kwenye timu, ana masweka watatu ambao anategemewa. Unakwenda kumzungumzia Jonathan Sowah, unakwenda kumzungumzia Selemani Mwalimu, unakwenda kumzungumzia nani Dese Mukwala. Mwisho wa siku wote mwalimu ameanza nje. Kwa hiyo mimi nasema lazima tuzungumze, kuna vitu vingine ili mradi viende viwe sawa. Leo Simba tumekosa matokeo, lakini mwalimu Pantev amehusika kwa 100% na technical bench lake. Kwa hiyo lazima warudi kwenye kiwanja cha mazoezi, wakae wajitathmini, waone namna ya kufanya. Yaani mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo sisi tunaamini tuna mastreka wazuri. Leo unapozungumzia Jonathan Sowah, striker nzuri, Selemani Mwalimu juzi kila mmoja anamjua uwezo wake. Dese Mukwala juzi tumefanya vizuri kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo mwalimu unapokosa kumweka, mashabiki wa kuonyesha vidole wana haki. Mimi binafsi lazima niseme mwalimu Pantev leo amefanya jambo ambalo si la msingi.
Pantev hajawaonyesha kile mlichokizoea. Unaona kama ni ishara nzuri au mbaya kuelekea kwenye michuano hii, kwa sababu ndio mchezo wa kwanza kabisa?
Sio ishara nzuri, ni ishara mbaya, ni ishara ambayo kama Simba inatufikirisha sana, kwa sababu tunaamini mashindano haya, ili ukitaka kufanya vizuri zaidi, maana yake lazima utumie uwanja wako vizuri wa nyumbani. Unapokwenda kupoteza katika uwanja wako wa nyumbani, maana yake kwamba ukikosa home advantage, unakokwenda ugenini unaweza ukapata pointi, lakini si ghalabu sana, kwa sababu haya mashindano ya klabu bingwa katika hii hatua yanakuwa na mambo mengi sana ukicheza ugenini. Nafikiri mmefuatilia vizuri, mmeona, na kimsingi lazima niseme, niwaambie wana Simba, naamini kila mwana Simba ameumia kana kwamba jinsi ambavyo mimi nilivyoumia. Lakini league marathon, na ukishachagua Simba basi unabaki kuwa Simba. Mvua ikinyesha Simba ya kwako, jua likitoka Simba ya kwako. Simba ikipata matokeo tunashangilia, na Simba ikikosa matokeo tunalia pamoja. Kwa hiyo lazima tukae tujitathmini, tuko tayari kuendelea kulia au tunahitaji furaha? Moja, kama tunahitaji furaha, maana yake lazima tushikamane, tuzungumze kwamba tatizo liko wapi. Leo mashabiki wengi wanazungumza, mashabiki wengi wanalaumu mwalimu kwamba ameshindwa kutenda kwa 100%. Kwa hiyo mimi naamini kwamba management ya Simba watamuita mwalimu, watakaa naye kuona namna ambavyo
Kisugu, mmekuwa ni watu wa mapema sana kwenye kutambua mwalimu bora na asiye bora. Kwa hiki ambacho mnakiona, unaona mwalimu mtaendelea kuwa naye?
Rasha, siwezi kuzungumza kwamba mwalimu sio bora. Siwezi kutamka hilo.
Ni mwalimu bora na ndio maana kwamba tumekwenda kumchukua. Lakini mimi nafikiri leo game ya leo plani yake mwalimu, game plan haikuwa nzuri. Kwa hiyo kuna siku unaweza kufaulu na iko siku unakwenda kuferi, inategemea na namna ambavyo opponent wako naye amekufanyaje analysis. Unajua kwenye kwambia football. Simba tulikuwa na mwalimu Fadlu Davids. Fadlu Davids tulivyokuwa naye kwenye technical bench alikuwa na watu zaidi ya 12 13. Mwalimu nani Fadlu alivyoondoka, ameondoka zaidi na watu 9. Ameondoka na watu analysis, ameondoka na watu physical fitness, yani amehama na kijiji. Leo maana yake kwamba ameondoka watu 12, tumeleta watu wawili katika technical bench. Maana yake lazima tukubali kuna vitu lazima vi let down. Lazima. Leo hii tulivyokuwa na mwalimu Fadlu Davids, game inachezwa, kuna walimu kazi yao walikuwa waangalii mpira, kazi yao wanaangalia namna ambavyo wapinzani wakoje. Kwa hiyo leo mwalimu ukimwangalia kwenye technical bench, lazima niseme kwamba kuna kitu kimepungua kwenye technical bench. Management ya Simba chini ya mwenyekiti Clatous Magori, mimi naamini ni mtu wa mpira. Kwa haraka sana inatakiwa ili jambo akae chini, walifanyie tathmini ili kuona namna ambavyo standard ya Simba inarejea na mashabiki wanapata furaha.
Kisugu, mnachohitaji nini sana hasa baada ya matokeo?
Mshabiki siku zote anahitaji matokeo mazuri kwenye mpira. Hakuna namna. Leo timu hata nikipewa mimi Kisugu, ikipata matokeo mashabiki wanafanyaje? Wanashangilia. Kwa hiyo sisi mashabiki tunachokihitaji, kuna namna ambavyo tukija katika uwanja Benjamin Mkapa tunapata matokeo mazuri na tunapata point 3.
Ni kweli Kisugu, kati kundi linapangwa mkasema nyewe kundi lenu ni jepesi. Dar es Salaam Young Africa mkasema kundi lake.
Unawasemea wana Simba. Hakuna mwana Simba aliyesema kundi jepesi. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hakuna timu nyepesi. Maana yake unapokwenda kuangalia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kuna timu 16. Katika hizi timu 16 watu walioingia katika mashindano yale kushiriki zaidi timu 60 na leo wamebaki vipi 16 useme kundi jepesi? Sisi kundi letu gumu na watu wameshuhudia kama timu gumu. Jana timu ya pili au ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika, experience ya Tunisia, si ndio? Amepata suluhu nyumbani kwake. This is football. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kundi sio jepesi, ni kundi gumu, ni kundi gumu.
Kulingana na jinsi ambavyo umeitizama Simba, wengi lawama mmezitupa kwa mlinda mlango. Wakati mchezo unaendelea, kuna namna ambayo mashabiki mlionekana mkirusha sana mikono, hamkutosheka.
Unawasemea mashabiki wa Simba. Kabla mechi haijaanza, mashabiki wa Simba leo baada ya kuona timu yao walikuwa wanasema mwalimu namna ambavyo first 11 alivyoipanga kuacha masweka watatu, ndio malalamiko yalikoanza. Hakuna mshabiki wa Simba aliyemuonyesha kidole goalkeeper wa Simba.
Wapo ambao wamelalamika hivi sasa baada ya kutoka.
Hayo maoni yao ambayo mimi sitaki kuyaingilia, tuheshimu maoni yao kama walivyozungumza. Lakini kwangu this player siwezi kuzungumza kwa lawama, lakini mimi nina ushahidi. Kabla timu hii haijaingia uwanjani, baada ya watu kuona listi, malalamiko asilimia 99.9.9 ya mashabiki wa Simba walikuwa wanaona kwamba mwalimu ameanza na first 11 ambayo kuacha masweka watatu nje imeumiza sana mashabiki wa Simba.
Watu wameenda mbali, wametoka kuzungumza hapa kwamba wanahitaji sasa kupata kocha, sio manager tena
Ni mitazamo yao. Mimi naamini uwezo wa mwalimu,
wa manager.
lakini kuna muda kwenye football unaweza ukawini na kwenye football unaweza ukaferi. Mwalimu huyu tunamzungumzia muda si mrefu, tulikuwa tunamzungumzia vizuri baada ya kupata matokeo katika uwanja wa JKT Tanzania. Mimi nafikiri kwamba ameferi kwa game moja, bado mwalimu mzuri, bado tunamwamini na tuendelea kumpa support.
Nataka kuniambia katika game nyingine ili kuendelea kutetea pointi zenu tatu mlizopoteza leo, hakuna mabadiliko yote ambayo mwalimu anatakiwa kufanya? Yuko sahihi kwenye mechi ya leo?
Mimi naamini dakika 90 kuna vitu viwili kwenye football vinafanyika. Kitu cha kwanza yako makosa na kitu cha pili yako mazuri. Mimi naamini mwalimu atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi. Yale ambayo yaliyokuwa mazuri ataendeleza kuwa mazuri zaidi, na yale ambayo yatakuwa mabaya atarekebisha kutoka kwenye mabaya kuwa kwenye mazuri.
Umesema kuna makosa na mazuri. Makosa ya mwalimu leo ni yapi?
Nafikiri mwandishi umechelewa wakati naanza hii press, nimeshajibu hilo swali.